Ya watu ambao wamekuwa hawawezi kutunza hisia zao pale wanapoona kitu kimefanyika vizuri, basi wamekuwa wakitoka mbele na kupongeza, lakini pale wanapoona kitu hakiendi vizuri wamekuwa hawawezi kukaa kimya na wanatoa kile ambacho wanafikiria hichi kinaweza kujenga. Hapa namzungumzia msanii wa hip hop Tanzania WAKAZI, ambaye amekuwa ni mmoja wa watu ambao tunasema ni kama kioo vile, yani mtu akienda vibaya basi akijitazama pale anamwambia bwana, hapa umekwenda tofauti na inavyotakiwa, lakini ukienda vizuri, ye WAKAZI siku zote amekuwa akitoka na kusema kuwa bana, hapa umeupiga mwingi, umefanya vizuri, ni jambo la kukupongeza. Ndio maana tukiangalia labda conversation zake, anapokuwa anamzungumzia Diamond anamzungumzia kwenye side nzuri na side mbaya, anapomzungumzia Alikiba anamzungumzia kwenye side nzuri na side mbaya, lakini pia anapomzungumzia Harmonize na wasanii wengine wote anakuwa anazungumzia kwenye side zote mbili, yani akipatia anamsifia na pale anapokosea basi huwa haachi kumkosoa. Sasa hila hapa leo ameona amtembelee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo ameamua kumpa maua yake akiwa hai, yani akiwa bado yuko madarakani, akiwa anapumua. WAKAZI amemsifia Rais Samia kwa kumpongeza kuanzisha mfuko wa wasanii ambao umekuwa ni muhimili mkubwa sana kwenye uchumi wa wasanii, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram WAKAZI amesema haya: napenda kuchukua fursa hii kuipongeza serikali kwa hatua kubwa walioipiga kuinua kiwanda cha ubunifu. Mheshimiwa Rais Mama Samia, Waziri Mchengerwa, Katibu Mkuu Dr. Abasi, watendaji wa wizara na walezi wetu wa BASATA. Sasa hivi kuna mfuko wa maendeleo ya sanaa ambao wasanii wote wanaweza kupeleka maombi na kupatiwa mikopo isiyo na riba ili iwawezeshe kwenye uendeshaji wa shughuli zao za sanaa. Changamoto kubwa ya wasanii wengi ni uwekezaji kwenye vipaji vyao. Hivyo hii ni fursa adhimu kabisa ambayo itatusaidia wengi kuweza kusonga mbele kwenye soko hili la ushindani. Yaani hapa sasa serikali ndio imeupiga mwingi. Ishia hapo, then akarudi kwa wasanii akawapa rai yake, ambapo akasema kwa wasanii, hili swala sio utani, hela zipo. Hivyo amkeni, mchangamkie fursa, ila jipangeni na kuwa na proposal zenye mashiko. Ingawa huhitaji dhamana ya kupewa mkopo, bado anatarajia ujue na mpango madhubuti unaohusiana na sanaa na pia mpango wa namna utarudisha mkopo huo. Hii sio ruzuku, ni mkopo. Lianeni na viongozi wa vyama vyenu husika ili wawape msaada wa ziada. Na huu ni ushauri wangu pia, ingawa unaweza kuomba mkopo hadi wa milioni 50, ni vyema kuomba kiasi ambacho ni realistic, hasa kwenye utekelezaji wa kurudisha. Usiombe mdogo sana ambao utaleta tofauti kwenye kukusogeza. Hata kama hujajipanga kuchukua mkopo, bado unaweza fika ofisi za mfuko pale Kivukoni BASATA, ambapo utapatiwa elimu na maelekezo zaidi. Niwapongeze watendaji wa mfuko kwa utayari wao wa kusaidia. Nilipata faraja sana nilipompigia simu rais wa mfuko Madam Nyakaho, tena mida isiyo ya kazi, na akawa tayari kunisaidia na kujibu maswali yote. Inatia moyo sana. Mwambie tu wasanii wote waende tu pale, watasaidiwa. Yote ninarudia tena kusema shukrani na kuwaahidi viongozi kuwa tutakuwa mabalozi wa kufikisha ujumbe kwa wasanii wote, ili mtu asijione ametengwa, na kuwa fursa hii ni kila mtu anayejihusisha na tasnia ya ubunifu, filamu, muziki, waandishi na kadhalika. Hili andiko nalitoa si tu kama msanii na mdau wa muziki, bali pia kama msemaji rasmi wa kisekta sanaa, michezo na ubunifu wa chama cha ACT Wazalendo. Hiyo ni kutoka kwa WAKAZI kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wameamua kumwagia maua Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake kwa kufanya vizuri kwa kuanzisha mfuko ambao utawasaidia wasanii kwenye kuboresha kazi zao, ambapo wanatoa mikopo, wanafanya vitu ambavyo vitawasogeza vizuri zaidi kisanaa. Zamani wasanii walikuwa wakilalamika kusema kuwa kama serikali imewatenga, serikali ni kama imewasahau, ni kama vile wameisahau sekta yao, wanaitolea bajeti lakini hawajui zile fedha ambazo zinatolewa kwenye bajeti zinapatikana wapi. Lakini serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeamua kuambia bana, fedha zenu zinapatikana sehemu hii. Ukienda unapewa mkopo, unaboresha kazi zako, zinakuwa vizuri zaidi. Na ndio maana WAKAZI ameambiwa kwamba nendeni pale mtapewa ushauri. Hata kama hujajipanga kukopa, basi unaweza ukaelekezwa namna gani ya kupata huo mkopo, utaufanyia nini na namna ya kuurudisha. Ni kama vile WAKAZI amekuwa yani yuko open zaidi, kwa sababu tumezoea kuona kama watu wa upinzani labda wana attack kila saa serikali, wao wanakwenda tofauti na serikali inavyofikiria, wanatafuta mapungufu tu. Lakini WAKAZI ameona kwamba sio kazi ya upinzani kufanya tu kukosoa kila siku, kuna muda unaweza ukaamua kupongeza kwa kile kizuri ambacho kinafanyika, na ndio maana ameamua kumpongeza Rais Samia, na amesema kuwa analisema hilo si kama tu msanii, lakini pia kama mtu kutoka chama cha ACT Wazalendo ambaye ni msemaji wa kisekta sanaa, muziki pamoja na ubunifu wa ACT Wazalendo. Ndio maana ameamua kuyasema hayo. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Tupo Media.